Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Viki, sio rahisi kama unavyodhani. Nahitaji kufikiria kwa kina sana kuhusu hili swala.
Yaani wewe Tariki, tumekutafuta wewe.
We.
Tumekutafuta wewe na Dina.
Umenitafuta na Dina?
Eh.
Dina huyu?
Eh.
Of course kweli, sababu George aliniambia kuhusu Dina kama amekuja, lakini kwa sababu George ni rafiki yangu na watu tunautani naye, mimi nikajua ananitania, kumbe ni kweli Dina kaja.
Dina yupo. Tumekutafuta sana kwenye simu, simu upokei, message ujibu.
Ya kweli alinitafuta kwa namba ngeni, lakini ile namba baadaye nilipokuja kuitafuta haipatikani, na hata leo hii nimejaribu mara kadhaa, ile namba haipatikani pia. Sijui yani hata nafanyaje, yani sijui unanisaidiaje. Kwa sababu wewe ndo rafiki yake kumbuka.
Yaani sisi hadi tukaja pale kwenu. Yaani sisi ni bahati mbaya, bahati nzuri akapigwa simu na mama yake anahitajika kuwa haraka. Kwa hiyo ndo tukagairi kugongea hata getini hapo.
Basi naomba nisaidie kitu kimoja. Kwani sasa hivi uko wapi?
Dina yupo kwao.
Si angalau basi unitie hata nionane naye kwa sababu nimemiss kweli yani. Naam kweli ya kuonana naye kwa kweli. Nisaidie basi, nisaidie.
Yaani hapo kwa leo kuonana wewe na Dina haitowezekana. Kwa sababu yani jioni ya leo Dina anasafiri.
Anaondoka nenda wapi?
Anaenda Dodoma.
Mkapa. Ese ndugu yangu leo nimeaibika.
Yapi tena?
Nilienda leo kwa Lea. Kwenda pale nikamuita, nikatiririka kama vile vile ulivyonielekeza. Nisisahau maneno. Nikarudia tena, wapi? Oh, nikaona hapa cha kujitetea. Mtetezi si yupo. Msichukue karatasi. Ile nataka nianze kusoma tu kakipola.
Yaani mwanangu umekosea. Yaani umekosea pakubwa sana yani. Yaani haikupaswa ufanye hivyo. Hasa wewe ina maana kukalili.
Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani mwanangu kiukweli kama ukosea, yaani umekosea mno sana yani. Yaani mume mwenyewe kwanza umenitia aibu. Yaani mimi nimejipinda kishenzi yani kukutungia maneno matamu. Nikajuta ya kalili ndugu yangu. Sasa ndio umefanya nini sasa? Afu siku zote mwanamke yani ukiwa unamtongoza unatakiwa utoe makaratasi kwanza kusoma. Yaani inatakiwa ujiamini. Na yani ufanye kama yani ukiongea yani uongee kama vile anatoka moyoni kabisa yani. Yaani ikiwezekana unaongea hata macho, yani hata kulia unalia kwa sababu ya upendo ambao uko ndani yake. Sasa wewe leo hii unatoa karatasi kweli kweli kabisa, hata mwanamke hata angekuwa chizi kweli angekusikiliza. Zaidi zaidi ni kujiaibisha. Yaani hakuna mwanamke wa namna hiyo duniani kwamba mtu ende na karatasi unaanza kusoma na kupenda wewe uwe na mvuto si na nini na nini. Hamna anayeweza kukusikiliza hivyo. Sawa?
Mkapa, inabidi tu nirudi kwenye uwanja wa mazoezi. Inabidi nirudi darasani upya. Nishaibika tayari.
Yaani mwanangu. Ila najua wewe ni mtu mwelevu na una akili ya kukalili. Na mimi nakukubali, yani mimi najivunia kuwa na wewe. Ila sasa Beka bwana, mimi na jambo langu.
Anaenda kufanyaje Dodoma?
Mama yake tu kawaambia kuna kazi kwa anaenda kusaidia biashara za mama yake.
Kwa hiyo anarudi lini?
Anarudi Jumapili, Jumatatu anaenda kwa shule.
Yaani anarudi Jumapili, alafu Jumatatu tena anaondoka. Kwa hiyo sipati hata muda wa kuonana naye.
Ndio hivyo anaondoka unamuonea wapi? Umezingua bwana. Yaani tumekuhangaikia wewe yani hadi tumekata tamaa.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sijui tunafanyaje ila ndio hivyo. Kwa hiyo mimi na wewe nyumbani maana muda
Kwa hiyo kuna njia yoyote ambayo unaweza kunisaidia labda nikaonana naye hata mara moja?
Kwa kweli sina. Bye.
Ile swala la ndoa yangu na Halima. Sasa mimi nakutegemea wewe ndio kwa mchombeze chombeze bosi ili mambo yakae sawa.
Ah, I say, usijali. Kesho nitakupeleka.
Yaani wewe mwanangu nenda kazia kabisa yani ukimnyumbuna mimbo mpaka mwenyewe akubali. Nakutegemea ndugu yangu.
Hiyo imeisha. Sawa, baadaye basi.
Ah, haya haina neno.
Poa poa.
Haya.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami.
Bosi.
Upofu wa hisia unanivuta chini.
Bosi. Bosi.
Alema. Alema mpenzi wangu.
Bosi, samahani bosi. Mimi ni Osman.
Nani amekwambia uniamshe? Ha? Unapata hapo uthubutu na ujeuri wa kuja kuingia ndani kwangu unakuja kuniamsha.
Samahani bosi, sikupanga kukuamsha wala kukusumbua. Kuna mgeni wako anakusubiria pale chini.
Yaani siku hizi una mamlaka gani na una ujeuri gani ya kuingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Tangu lini hiyo tabia? Mimi naamka pale tu ninapotaka mimi kuamka, na sio mtu mwingine yoyote kuja kuniamsha. Hiyo mwanzo na mwisho. Kuingia katika chumba changu bila ruksa yangu mimi, nikikuita ndo uingie. Unakuta mimi nimelala unakuja kuniamsha. Shida ni nini kwani wewe? Una shida gani?
Samahani bosi, kuna mgeni tu, sikupanga kufanya hivyo. Nisamehe bosi wangu.
Pumbavu sana. Kile huna hata kidogo. Nakurupuka tu mtu nimetoka huko nataka mimi naona unakuja kuniamsha. Na kwa kama una akili za kuku. Toka nje. Na mgeni pia anamwambia aondoke. Pumbavu. Wote wameshindwa kutumia akili, wote ni wajinga humu ndani. Wazombo kuku. Halima, nafanya hivi jamani.
Maumivu visilani na tabia za kuzila, yote sababu ya mapenzi, nikashindwa jizuia, moyo likosa amani.
Habari ya saizi boss.
Salama kabisa. Karibuni.
Asante. Asante. Samahani boss.
Bila samahani.
Kuna jambo naomba nizungumze. Nimemleta ndugu yangu Mkapa. Nilikuwa naomba azungumze machache tu. Naamini unaweza kumsaidia. Nilikuwa naomba umsikilize.
Ah, hamna shida. Karibu sana.
Sawa bosi wangu. Nashukuru sana. Basi mimi ngoja niende kuendelea na majukumu mengine.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Karibu.
Za kugusa.
Kama kete zimekuwa za moto upande wako, sukuma kete bro.
Ah, niachie ile game bwana kufunga ile mapema.
Sukuma kete, acha kuogopa, unafikiria fikiria game yenyewe jepesi unafikiria.
Fikiria. Unapenda kugawa eh?
Oh, sasa mchezo wa maajabu hapo.
Mapema tu hapa nakutoa. Unajua nini brother? Namkumbuka Viki?
Sio demu kwa zamani?
Yeah. Alikuja maskani hapa. Alikuwa anaomba hifadhi. Ukiangalia muda huo ananiambia kuwa yule mtu wake kamkimbia. Hajaribu kwenda kwa dada yake pia hakuta amesafiri. Na muda huo ana ujauzito. Sasa nimekuita hapa kama brother yangu ili unipe ushauri. Mbona unacheka?
Sasa kwa hiyo umefikiria nini?
Ndio maana nimekuita hapa ili unipe ushauri. Anatia sana huruma.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua katika hii dunia mimi siamini kama kuna kitu kinakuja kinaitwa bahati mbaya. Mimi huwa naamini kila kitu kinachotokea basi kina sababu zake. Na Mungu hajawahi kufanya kitu kwa sababu ya kumkomoa mtu, ila huwa anafanya vitu kwa ajili ya kumfundisha mtu. Sasa unajua Viki yupo katika darasa ambayo anatakiwa kujifunza namna gani ya kuweza kuishi na watu katika ulimwengu au katika maisha. Kuna msemo huwa wanasemaga kwamba usipofunzwa na wazazi basi ulimwengu utakufundisha. Sasa kwa sasa Viki ndio yupo kwenye elimu ya kuitumikia ambao wanafundishwa na huo ulimwengu. Sasa inabidi umwache kwanza. Akishahitimu elimu ambayo anaipata basi mambo mengine yataendelea.
Naelewa brother.
Aha, karibu sana.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Kwanza asante sana bosi wangu. Kiukweli bosi, mimi na jambo langu nahitaji kulifanya. Nina mwanamke ambaye nahitaji nimuoe. Na ni mwanamke ninayempenda sana. Kwa hiyo nikaona hili swala la kuja hapa nimshirikishe Beka ili nije naye hapa. Kiukweli yule mwanamke ninayempenda sana na ni mwanamke ambaye kwenye maisha yangu ndo yeye. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema zaidi kwamba nikuje nikushirikishe bosi wangu. Mimi natamani sana bosi wangu nishike mkono kwenye hili swala langu, kwa sababu naamini hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunishika mkono kwenye swala hili bila ya wewe. Hivyo basi Pindi utakapokuwa umenisaidia, naamini katika mshahara wangu utakuwa unanikata kidogo kidogo ili niweze kufanikisha hili jambo langu. Kwa hiyo naomba sana msaada wako. Nakuomba tafadhali, naomba nisaidie kwenye hili swala langu.
Kwanza nikupe hongera sana kwa maamuzi ambayo umeyachukua.
Asante sana.
Ukizingatia vijana kama wewe ambao wenye umri kama wa kwako, wengi sana hawapo tayari kuoa au kuwa na mwenza, wakiamini bado hujafika muda wao. Lakini wewe umri wako unaruhusu kabisa kuoa na kuwa na mwenza. Kwa hiyo maamuzi ambayo umeyachukua ni mazuri sana na nimependa sana. Kikubwa tu kama umeamua kuoa, basi oa kweli. Sawa?
Sawa.
Na kuhusu jambo lako hamna shida, mimi nitakusaidia.
Asante sana bosi. Nashukuru sana.
Sawa.
Yaani bosi, kiukweli yani sikutegemea kama ungekubali ombi langu. Yaani nashukuru sana bosi. Yaani nashukuru sana isi.
Usijali. Ila kikubwa tu ningependa kufahamu, maana nimekuwa na mambo mengi sana na vitu vingi vya kufanya kama unavyojua. Kwa hiyo ni vyema kama ningefahamu ratiba hasa lini jambo lako unataka kufanya au unataka kuoa, ili ratiba zangu zisije kuingiliana. You know what I mean?
Kwenye swala la ratiba kiufupi, yani kwamba nilikuwa sijazungumza na mwenzangu. Hivyo basi yani na yote kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi. Kwa nikawa nimeshindwa kubagaini ile ni lini ndoa yangu ifanyike. Hivyo basi naamini kwa sababu bosi wangu unanisaidia, ni aheri sasa nitaenda kuzungumza naye mwenzangu ili tujue ni lini hiyo ndoa itafanyika.
Nafikiri kila kitu kitapokuwa kipo sawa basi utaniambia. Kwa hiyo just do it.
Asante sana hizi.
Karibu sana.
Asante.
Anatia sana huruma. Nakumbuka Viki ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana.
Acha uboga wewe. Acha ujinga, acha kuendeshwa na hisia za mapenzi. Wewe Viki kakufanyia mangapi ya kukudhalilisha? Viki kwa kipindi anafanya vitu bila kujua kwamba wewe ni mwanaume wake. Alishindwa kuiheshimu ile thamani ya kuwa wewe ni mume wake. Alikuchukulia poa sana yani. Alikudhalilisha, alikudhihaki kwa sababu aliamini kuna mtu ambaye ni sahihi kuliko wewe. Sasa baada ya kuumizwa huko alipoenda, anahisi kama wewe ndo tambara la kuja kujisafishia machafu yake. Huo ni ujinga, na wanaume lijali huwa hatuishi hivyo. Wewe kitu ambacho unatakiwa kupaswa kukifanya ni kumuonyesha msimamo na misingi ya kuishi wewe, sio kuishi vile ambavyo anataka yeye. Kwa sababu endapo sasa hivi ukisema kwamba unarudisha moyo nyuma na kumkubalia, lazima hata yeye atazidi kujipa kichwa na kuamini kwamba yeye ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, na ataamini kwamba wewe bila yeye si kitu. Sasa ili kumuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa thamani na unatakiwa kusimamia thamani yako, ni kumkazia na kumwacha endelee kuteseka. Basi wanaume tunatakiwa kuishi kwenye misingi ya kujitambua. Tunatakiwa tuongozwe kwa kutumia vichwa vya juu, tusiendekeze vichwa vya chini, vitatukostisha kwa sababu vyenyewe huwa vinapelekwa na mihemko. Acha kuendekeza vitu vya kipumbavu wewe. Na kama hauna story ya kuendelea kuniambia mimi niondoke, maana mimi nimekuja na mood nzuri ya kucheza draft, lakini naona unaniletea habari ambazo na upumbavu nothing ama unachokizungumza.
Brother, nilikuwa nakushirikisha tu hili swala. Maana nishamwambia pia kuwa nipe muda nifikirie, na nikaona ni sahihi nikufuate wewe kama brother yangu ili nipe ushauri, na sio vingine brother. Mbona nafika mbali? Hebu tuendelee kucheza draft.
Unanichanganya bwana. Mimi na focus na vitu vingi, unakuja kuendesha na mapenzi, mapenzi ya kuendesha. Cheza draft au ushaanza kupata pressure, unaona game inaenda kufungwa.
Hamna kaka, mimi kwa nakuomba tu ushauri, lakini nitaifanyia kazi hata.
Halima,
Yeah.
yani nilikuwa nimekumisi kweli.
Mi pia.
Namisi sana sauti yako kipenzi changu.
Karibu.
Sasa Halima, kipenzi changu, mimi na habari njema nawe.
Habari gani hiyo?
Unajua kipenzi changu, tuna muda mrefu sana kwamba tuko mbali mbali, na yote hiyo imenisukuma kwamba leo kuja kukupa habari njema zaidi ni kwamba nahitaji nikuoe.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini